Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwanza kabisa hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuamsha tukiwa na siha na afya iliyokuwa njema kabisa. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini vile vile kwa wale wenzetu ambao wako mahospitalini hivi sasa, wengine wanakula wanakunywa kutumia mipira na wengine hali zao zimekuwa dhaifu hali. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika maradhi yao, awape shifaa haraka ili waweze kutoka vitandani na kuendelea na shughuli zao zingine za kawaida. Leo biidhnillahi taala, tukiwa tena tunarejea tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Basi leo kuna dua maalum nimekuletea ndugu yangu katika imani. Isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuwaidhika na uweze kupata faida kubwa sana kupitia dua hii ambayo leo ninakwenda kukuletea. Dua hii ya leo ina maana gani? Kwa mfano, labda umeamka asubuhi, kila ukiangalia hali na mazingira ukaona kwamba leo hakika wangu hakula umekuwa mdogo sana. Na hii si asubuhi tu, inawezekana pengine usiku kalala, lakini ukaona wazo kwamba kesho hali na mazingira, kila ukiangalia ukaona hali hapana, sio. Basi wallahi ladhim, ukiamka asubuhi jitahidi kabla kuchomoza jua la alfajiri, basi isome dua hii mara saba. Isome dua hii mara saba. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atakuruzuku katika njia ambayo wala hautategemea. Isipokuwa tu wakati unaisoma, basi hudhurisha moyo wako, akili yako, fahamu yako, alafu uwe na yakini kipindi kile ambacho unachokiomba kwamba na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atanipa. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil hijaba, kwamba muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Allah atawajibuni. Utapoiomba dua hii, amini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Ndugu yangu, siku zote huwa nawaambia sisi katika maisha yetu, licha ya utafutaji, licha ya uhangaikaji, lakini mtu ajaye riziki ni Allah. Na sisemi kama mtu afanye dua alafu akae nyumbani, la, fanya dua kisha baada hapo toka shekhe. Allah atakuruzuku kwa njia ambayo wala hutegemei. Yeye Mwenyezi Mungu ndo mtoaji wa riziki, sio mwanadamu shekhe. Mwanadamu unaweza ukamuomba akakuchoka, lakini Mwenyezi Mungu ukimuomba, Mwenyezi Mungu ndio anafurahi. Mwanadamu anaweza akakufungia vioo, lakini Allah hawezi kumfungia vioo mja wake hata siku moja. Mwanadamu unaweza muda mwingine hata kwenye simu akashindwa kupokelea simu yako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata siku moja huwa hakati mawasiliano na wewe endapo wewe utamhitaji yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio tofauti kati ya Allah na wanadamu. Mwanadamu hachelewi kuchoka. Mungu anasema ud'u, anasema ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Mungu anasema niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye anayekusudiwa kwa haja zetu zote, tumkusudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndio anakusudiwa kwa haja. Kwa hiyo Muislamu usimtegemee mwanadamu hata siku moja. Mwanadamu dakika mbili tu anakutupa na kupoteza zile mbali huko, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa wewe hata siku moja mja wake. Endapo wewe utamnyenyekea, utajidhalilisha, utamhitaji yeye Mwenyezi Mungu kila wakati katika mambo yako, basi Mwenyezi Mungu atakuongoza katika mambo yako. Wallahi hakuna mtu ambaye alimtegemea Mungu alafu Mungu akamwangusha. Hayupo Sheikh, hata siku moja. Hayupo. Hayupo hata siku moja Sheikh. Tegemea sana Mungu Sheikh. Allah atafanya vile ambavyo atakavyoweza. Nitawapeni mfano. Kuna siku nilikwambieni kwamba maiki zimeharibika. Maiki zimeharibika. Nilikwambieni siku moja nakumbuka. Lakini wallahi ladhim nikawatafuta kama watu wawili watatu hivi kuhusu lazima la maiki ambazo zimeharibika. Wakaniahidi bwana, alhamdulillah. Lakini Lakini wallahi nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili kuamkia Jumaa, ilikuwa Jumapili kuamkia Jumatatu kama leo hii. Basi usiku nilifanya dua. Alafu asubuhi baada ya swala subuhi nikaisoma hii ambayo leo ninakwenda kukuelekeza hapa, hii dua hii. Wallahi ladhim, Sheikh anaongea haya, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa haya ninayoongea. Baada kumaliza kusoma dua hii, nakumbuka baada hapo nilikaa kidogo nilisoma Surati Al-Waqi'a kama sikosei ile mara moja. Alafu baada hapo nikasikia sauti ya mgeni ananigongea nje. Nikazungumza naye, niliporejea ndani sasa nikaangalia simu yangu ili nifanye mambo mengine. Shekhe, naangalia simu na kuta message ya mtu ambaye tena haipo hapa Tanzania, yuko nje. Akamba, Shekhe, nimekusikia unasema swala zima la maiki, hebu niorodheshee vifaa ambavyo unavyovitaka hivyo ambavyo vimeharibika. Shekhe, wallahi nakwambia ni dua nyinyi usifanyie maskhara shekhe. Ni kweli shekhe, kaorodheshea. Kwa maana hiyo kwamba wewe unaweza ukategemea ba huyu mimi naweza nikafanya hiki, lakini Mungu akasema huyo sio. Mungu akamleta mtu mwingine. Hapa maana yangu nini? Maana yangu siku zote katika maisha yako mtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakupa riziki kwa njia ambayo mwenyewe wala huitegemei. Hii ndio sifa yake Allah. Hii ndio sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nikupe dua hii ndugu yangu, na dua hii ifanye mara 7 utakapoamka alfajiri kabla kuchomoza jua, basi ifanye dua hii mara 7. Na kama itakuwa ni mtu wa ibada ukaswali swala subhi alafu ukaomba na dua hii, yani ile kujibiwa inakuwa ndo 100%, sio 99, 100% kujibiwa dua yako hiyo. Kwa hiyo nitaisoma hapa mara 7 na kuomba mara 3 na kuomba na wewe ikariri, ichukue, nenda kaifanye biidhnillahi taala. Dua hii ni muhimu sana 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 sana, yani ni muhimu kuliko maelezo. Ninachokwambia ni muhimu, mimi binafsi yangu nimeitumia, binafsi yangu nimeitumia, na wewe ifanye inshallah. Twende tukaisome sasa. Yenyewe ni hii hapa, inasema hivi, utaanza bismillahir rahmanir rahim, ya farijal hammi, ya farijal hammi, wa ya kashifal ghammi, ya hayyu ya qayyum, farji hammi wa yassirli amri, wa yassirli amri. Narudia tena, ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi ya hayyu ya qayyum, farji hammi wa yassirli amri wa arham dha'fi wa qillati halati warzuqni min haythu la ahtasibu, la ahtasibu, la ahtasibu ya rabbil alamin. Allahumma wasi' li fi rizqi warzuqni rizqan wasi'a mubarakan ajilan wa qul amri, wa qul amri, bado haijaisha. Wa qul amri, alafu utasoma utasema wa qul amri kun fayakun ya rabbi rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Nairudia tena hii dua, unasema ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi ya hayyu ya qayyum farja hammi wa yassirli amri wa arham dha'fi wa qillati hilati warzuqni min haythu la ahtasibu ya rabbil alamin. Allahumma was'a li fi rizqi warzuqni rizqan wasi'a mubarakan ajilan wa qul li amri kun fayakun rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Nairudia tena mara ya mwisho, inasema ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi ya hayyu ya qayyum farj hammi wa yassirli amri wa arhamu dha'fi wa qillati hilati warzuqni min haythu la aghtasibu, la aghtasibu ya rabbil alamin. Allahumma was'a li fi rizqi wa arzuqni rizqan wasi'a mubarakan ajilan wa qul li amri kun fayakun rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Ni hiyo hapo, na inshallah kipekee kabisa nitaiandika hapo chini ili yule mwenye kutaka kuichukua basi aweze kuichukua biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu yangu, nimekuletea dua hii asubuhi ya leo, ishike ikamate na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishi hapa, tukutane katika darasa lijalo na katika kipindi kijacho cha adhkar na dua. Lakini usisahau katika dua zako siku zote kuhudhurisha moyo wako, kuwa na yakini katika dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika yale ambayo kwamba wewe unayahitajia katika dua zako. Allah atakufanyia wepesi endapo wewe utaomba hali ya kuwa moyo wako umehudhurisha, hali ya kuwa una yakini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika hilo. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua biidhnillahi taala. Inshallah, niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe wa subscribe channel yetu ili kila kipindi kikitoka au wa mwanzo kupata darasa kama hilo biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.